Kwanza kabisa nichukue fursa hii kutoa pole kwa mke wa marehemu, ndugu, jamaa na marafiki kwa kuondokewa na mpendwa wetu. Kama ambavyo tunafahamu ya kwamba Mandojo alikuwa ni msanii wa kizazi kipya ambaye amedumu kwenye tasnia hii kwa muda mrefu, akiwa ni kati ya vijana wachache walioanza kufanya vizuri katika Bongo Flava miaka mingi iliyopita. Kwa ilikuwa ni mshtuko kusikia taarifa za kifo chake, na hasa kwa sababu kama mwenyewe alivyokuwa akijinasibisha, alikuwa na nasaba na mkoa wa Dodoma na amekuwepo hapo kwa muda mrefu, na hata tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2024 tulikuwa naye kwenye mkesha wa Mwenge hapo shule ya msingi Nkuhungu, na tulikaa naye mpaka usiku ule akitoa burudani, na kesho yake pia mimi nilipata nafasi ya kuwasiliana naye akinishukuru kwa kumpatia nafasi ya kuweza kushiriki katika mkesha ule wa Mwenge. Kiufupi ni kwamba tumempoteza kijana nguvu kazi ya nchi ambaye alikuwa pia ni ufunguo na alikuwa pia ni kioo kwa wasanii wadogo wanaochipukia, na hasa kutokana na kwamba amefanya vizuri sana katika Bongo Flava akiwa na mwenzake Domokaya, na kila mmoja amewatambua hizo. Kwa binafsi nimejisikia vibaya kumpoteza, na kwa kweli kama ambavyo imesemwa imesikitisha, lakini hatuna cha kufanya kwa muda huu, ni zaidi ya kumwendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampokee na aiweke roho yake mahali pema peponi.
Amen. Mheshimiwa, umekuwa ukifuatilia muziki na tumekuwa tukikutambua hivyo. Umekuwa ukipenda muziki, umekuwa ukisupport vijana. Tunaona pia Ben Pol yuko hapa, ni moja kati ya vijana wako kutoka Dodoma. Watu wangependa kufahamu memories ambazo zitabakia kichwani kwako kwa Mandojo, nyimbo yake ipi ambayo mara nyingi imekuwa ikiishi kwenye masikio yako? Kitu gani utakikumbuka kwenye maisha yake baada ya kutangulia mbele ya haki?
Ni bahati mbaya sana, unajua, kwa mazingira ambayo tulionayo leo, ukisema watu wanaweza wakasema umesema kwa sababu labda mtu amefariki. Ndio jamii tulionayo. Lakini mimi nikiwa nasafiri nimedownload nyimbo za kusikiliza nikiwa safarini kwenye YouTube. Ninazo nyimbo zangu za zamani ndo napenda kusikiliza. Katika nyimbo hizi nina nyimbo mbili ambazo zimeimbwa na Mandojo, Nikupe Nini ile na Taswira ambayo ameimba na Domokaya. Ni nyimbo ambazo napenda kuzisikiliza sana, na nimekuwa nikifanya hivyo kila mara wakati nasafiri. Ni kati ya nyimbo zangu nyingi za Bongo Flava za miaka nyuma ambayo nimekuwa nikipenda kuzisikiliza. Kwa namkumbuka sana nikisikiliza yale mashairi ambayo alikuwa anayagani katika wimbo ule wa Nikupe Nini na pamoja na Taswira, basi naendelea kumkumbuka kwa kazi nzuri aliyofanya katika Bongo Flava.
Naam, umeongezana na Ben Pol leo hapa nyumbani kwa mke wake na marehemu. Watu waenda wakajiuliza, mheshimiwa atakapokuwepo mara nyingi Ben Pol utamuona ya nyumba. Ukaribu wako na Ben Pol kwenye baadhi ya matukio mengi yanayofanyika Dodoma umekuwa pia ukimshirikisha na yeye pia amehudhuria hapa. Ni nini unaguswa na kile ambacho mara nyingi umekuwa ukikiweka kwa wasanii, kuwapa nafasi, lakini pia kuwatafutia platform na kuona kana uko mbele, kuwasaidia mambo kadha wa kadha? Nini kinakugusa kama mbunge lakini pia kama kijana mwenzetu?
Nafikiri Dodoma mjini hapa ni kati ya sehemu chache Tanzania ambako tuna mfumo mzuri wa kuweza kuwakutanisha na kuwaendeleza wasanii. Sisi tuna chama hapa cha wasanii ambao mimi nimewafungulia na studio kabisa ambayo ipo kwa ajili ya kusaidia wale ambao wanachipukia, kuwasaidia kurekodi nyimbo mbalimbali. Kwa hiyo tunaishi kama familia pamoja na wasanii wa Dodoma, mimi nikiwa mlezi wao. Sasa Ben Pol ni mdogo wangu na ni sehemu ya wasanii, lakini vile vile amekuwa akisaidia sana katika kuwaamsha na kuhamasisha wasanii chipukizi wa mkoa wa Dodoma. Kwa ukimuona yuko na mimi, maana yake yuko na mlezi lakini na kaka pia, na ni sehemu ya familia.
Oh yeah.
Ndio.
Ben Pol, una lipi la kuzungumza kuhusiana na msiba huu wa Mandojo? Umekuwepo kwenye game muda mrefu, umemuona Mandojo akifanya shughuli zake na hatimaye leo hatunaye tena, na wewe uko Dodoma na Dodoma ni nyumbani, lakini kaka yako hayupo tena. Una lipi la kusema?
Kama ambavyo Mheshimiwa mbunge wetu na Mheshimiwa Waziri wa Madini amekwisha kusema, huu ni msiba wetu sote. Msiba sio wa tasnia tu, ni msiba wa wapenda burudani, msiba wa Tanzania, msiba wa Wanadodoma.
Na mimi kama sehemu ya wasanii wa Dodoma tumeguswa. Mandojo ni familia, amekuwa kwenye shughuli mbalimbali zinazofanyika hapa Dodoma, na kiukweli tunasikitika na tunaungana pamoja na familia kumwomba Mwenyezi Mungu ampokee, amsamee madhambi yake na ampumzishe mahala pema peponi.
Oh yeah. Kumekuwa kuna taswira ya watu kuangalia kwenye misiba, msanii fulani hayupo, fulani hayupo, au msiba fulani fulani hayupo, wewe uko hapa, na kuna baadhi ya watu nimeona watu mtoka Mansuli yule pale, TID yuko hapa. Kwenye huu mjumuiko wa wasanii kutokea kwenye misiba ama kutokutokea, Ben Pol ana kitu cha kuweza kuzungumza kwenye hili?
Mimi sitakuwa mtu wa kuhukumu sana, na napenda kusema tu unapopata nafasi, unapojaliwa ni vema kufika. Na kwa ambao wengine labda mazingira yao yameshindwa kuwawezesha kufika, sipendi kuwa mtu wa kuhukumu sana kusema kwamba wewe mbona hujafika na nini. Mwenyezi Mungu akikujalia nafasi na miundombinu ya kufika ni jambo la heri, inafariji sana.
Una jambo lile?
Yeah. Ben Pol, mara yako ya mwisho kuonana na Mandojo au ni kumbukumbu gani ambayo unaikumbuka kutoka kwa Mandojo mlipokutana?
Mara ya mwisho kuonana na marehemu Mandojo ni Goethe Institute, kituo cha kinaitwa Goethe Institute ambako nilikuwa nafanya onesho, na alikuja, nilimuona alikuja yeye Fid Q pamoja na Maarifa. Kwa hiyo pale tukashake mikono na nini, alikuwa pale katikati anafurahia mziki. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anajitoa pia, sio tu kwenye shughuli zake na Domokaya, lakini hata shughuli za wasanii wengine. Kwa hiyo ni msiba wa kwetu sote.
Shukrani.
Domokaya, wewe kama rafiki wa karibu wa Mandojo, kwanza pole kwa msiba.
Tushapoa, lakini ni kitu hakizoeleki wala hakivumiliki, kwa sababu hata pia kumpumzisha bado rafiki yetu. So bado tuna machungu yale yale, ila kikubwa ni tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, apumzike kwa amani.
Tangia umefika msibani hapa, sapoti ambayo umeipata kutoka kwa wasanii wenzenu na utaratibu mzima kama familia unaendeleaje?
Kwa according to ndugu hapa walivyoongea, ndugu wa karibu au mtu aliopewa jukumu au dhamana ya kuongea kusema kwa ajili ya familia, ni kwamba kaka mkubwa bado hajafika, Brother Chris, lakini pia baba yake mdogo hajafika, lakini wote wako njiani. Na kama ni maamuzi ya kuzika lini, hata mimi pia bado sijajua, lakini cha uhakika ninachokijua ni kwamba ndugu yetu tutaenda kumpumzisha Manyoni, sehemu ambayo amekulia, na pia mama yake na baba yake huko ndo walipozikwa, ambayo ni sehemu ambayo amekulia huko Manyoni. Kwa hiyo msiba ukitoka hapa kwa mdogo wake Bwana Yohana Chacha, tutaenda Manyoni, na nadhani sio leo tena, hiyo ni safari labda ya kesho. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuamshe salama, tukampumzishe ndugu yetu.
Mara ya mwisho labda wakati ulipokuwa wewe na Mandojo mlipokutana, ilikuwa ni lini na mliongea nini kwa mara ya mwisho?
Mara mwisho tulikuwa tunatoka Babati tunakuja Dar, tukaenda kwenye dili moja huku na Bongo Records chini ya P-Funk, na tulifika Dodoma hapa, yeye alishuka akasema inabidi akaone familia yake kwa sababu mke wake yuko hapa. So tuliagana tu vizuri, tukapanga ya kupanga, lakini ndio hivyo, kazi yake Mola ina makosa. Hatukuonana tena tangu ameshuka kwenye ile basi.
Tunashukuru sana. Asante sana. Asante sana.